Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nianze kwa kuwakaribisha wote COSTECH na kuwashukuru kwa mwitikio wenu kuja kuwa nasi. Kama tulivyosikia, kuna wawezeshaji kwa maana utumishi, lakini pia leo tuna wawakilishi mbalimbali. Tuna ZBC Zanzibar ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, ofisi ya msajili wa hazina tumesikia hapa. Tuna hizi taasisi zinazowakilisha wadau wetu kwa maana ya watafiti, vyuo vikuu. Nianze kuwashukuru wote kwa mwitikio wenu na nakaribisha COSTECH. Nimeambiwa nitoe neno la ufunguzi na utangulizi kidogo. Tume ya Taifa ilianzishwa kwa sheria namba 7 ya mwaka 86 na jukumu lake kubwa ni kuwa mshauri mkuu katika masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini pia sheria ile ile iliyoanzisha tume ilianzisha mfuko wa taifa wa uendelezaji wa sayansi na teknolojia, unaitwa FOSATE au tunaweza kusema NFAST. Na sheria hiyo hiyo pia ilianzisha kituo cha uhuishaji wa teknolojia. Kwa ndani ya sheria moja tumeanzisha vitu vitatu na vyote vipo COSTECH. Na kama ilivyo kwa taasisi nyingi, tume pia tumekuwa tukipanga na kutekeleza majukumu yetu tukiongozwa na mpango mikakati wa miaka mitano mitano, na uliokuwepo tumeutumia mpaka mwaka wa fedha ulipoisha Juni 2021. Sasa kwa sababu tulijua ule mpango unakwisha, kwa hiyo tulianza mapema maandalizi ya huu mpango mpya, na mwezi Disemba tukaomba mwongozo wa utumishi, tukakaa nao wakatuongoza kuandaa mpango mpya. Na katika kuandaa mpango ule, of course tulizingatia nyaraka mbalimbali za serikali ambazo zilituongoza kwa miaka mitano inayokuja. Nyaraka zile mojawapo ilikuwa ni mpango wa watoto wa miaka mitano, ambao tayari pia kulikuwa na rasimu ambayo tulitumia, lakini rasimu ilikuwa haijarasimishwa bado. Kwa maana hiyo, wakati tunaingia kuandaa budget ya mwaka wa fedha mpya ambao unaanzia tarehe 1 Julai, tulikuwa tayari tuna rasimu ya mpango wetu ambao umeangalia nyaraka nyingi ikiwemo na ile mpango wa miaka mitano, lakini tulishindwa kurasimisha hii rasimu kwa sababu ile rasimu ya mpango wa miaka mitano ilikuwa haijarasimishwa tayari. Kwa maana hiyo tuliomba bodi yetu ikaturuhusu tutumie hii rasimu iliyokuwepo kuandaa budget ya mwaka wa fedha tulionao sasa hivi. Lakini tukasema kwamba itaendelea kubaki rasimu hadi pale ile rasimu ya miaka mitano itakaporasimishwa, na sisi tutafanya kuja kurasimisha hii ya kwetu. Kwa hiyo baada ya ile kurasimishwa rasmi ile rasimu ya miaka mitano, ndio maana sisi leo tunakutana hapa kusudi kwamba huu mpango wetu miaka mitano na wenyewe tuurasimishe. Labda mtashangaa kwamba kama tunaanza mwaka wa fedha tulipanga kutumia mpango upi? Kwa hiyo tuliangalia vizuri, tukasema kwa mwaka mmoja huu tunaomba ridhaa, lakini hata hivyo kwamba kwenye ile rasimu iliyokuwepo vitu vingi ambavyo tulipanga mwaka huu wa fedha ni vile vile. Kwa hiyo kwa hayo machache, rasimu tunayo, lakini tukasema kwamba tupate pia baraka za wale wawili ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu sisi ni watumishi, tunafanya kazi ya kuratibu, tunaratibu watafiti, wabunifu, lakini pia tunatakiwa tujialaini, tupate miongozo, maelekezo kutoka kwa TIARA, utumishi na taasisi zingine. Kwa hiyo kwa ujumla wake tukasema sasa hii rasimu kusudi iwe nyaraka kamili, Inabidi pia tupate input kutoka kwa wadau wetu mbalimbali, kama nilivyosema, including ZBC, kwa sababu tunafanya kazi ya kuratibu masuala ya sayansi na teknolojia na utafiti, tunafanya kazi kwa karibu sana na ZBC kule Zanzibar. Sasa kwa hayo machache, kwa sababu hiki ni kikao kazi, nachukua fursa tena kuwashukuru kwa mara nyingine kwa mwitikio wenu wa kuja kushiriki nasi, na natumaini kwamba kwa pamoja tutasaidiana kuboresha hii nyaraka, kwa sababu ni kitendea kazi kwa miaka 5 ijayo. Niwashukuru sana.